Wabarakatuhu. Amani iwe juu yenu. Shalom alaikum. Hili ni amkizi la manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza tuseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake. Baada ya tukio la msalaba walipotokea kule, Yesu alikwenda katika jumba fulani akamkuta Toma na wengine, aliwasalimu. Alisemaje? Basi kwa Kiibrania inasema shalom alaihi, amani iwe juu yenu. Kiarabu inasema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hii ni sura Fatiha ambayo tumefundishwa tu tunaisoma katika kila rakaa. Ndani yake mna ujumbe, na kama utaisikia tafsiri ya sura hii, kwa hakika mtu wa kila dini anaweza kuiomba wala isiathiri dini yake. Nakumbuka niliyosoma sura hii na shairi lake mwishoni katika uwanja wa Jamhuri, marehemu Askofu Rioba akaipenda sana, akasema, bana, hilo shairi naomba unitumie, mimi nitakuwa nalisoma kila siku. Kwa hiyo hii ndio dini. Ukitizama toka Adam, Mwenyezi Mungu alimtuma Adam kwa mlolongo mmoja, uko mstari fulani au njia fulani, njia ya manabii, sisi tunaita njia iliyonyoka. Yesu pia alisema anaitwa watu katika njia na kadhalika. Hawa manabii wanakuja kutuongoza sisi wanadamu ambayo tumemkubali Mwenyezi Mungu na tumemkataa shetani, tuifuate njia ile. Kwa hiyo pia alituandalia mipango toka mwanzo kuelewa kwamba atamleta Iblis au wenzetu mnamuita Lucifer. Kazi yake itakuwa ni nini? Yeye ameletwa pale kama mtihani kwa jaribu watu, nani watakaokubali kumfuata Mwenyezi Mungu katika njia sahihi. Akatuonyesha mfano mwanzoni tu wakati wa Nabii Adam aliyekuwa na watoto zake wawili, Abel na Kain. Huyu mmoja Kaini alishindwa kudhibiti mikiki ya Lucifer, akatenda dhambi ya kwanza, akamuua ndugu yake Abel. Lakini Abel yeye akasema, mimi sintonyanyua mkono wangu kukudhuru wewe. Kwa hiyo yeye Abel akawa amekuwa upande ule wa njia iliyonyoka ambayo Mwenyezi Mungu alitaka tuelewe toka wakati huo na kutueleza kwamba katika siku zijazo hali za namna hii zitatokea sana, kwa hiyo mtahadhari. Kwa hiyo njia yake Mwenyezi Mungu inakuwa ni hivyo. Sasa leo tupo.
Tupo katika ulimwengu ambapo kuna dini nyingi sana, lakini tuelewe wazi kabisa kwamba chimbuko lake ni moja, Mwenyezi Mungu. Ndio maana huwa tunafurahi sana tunapokuja katika vikao kama hivi, kwa sababu vinaturudisha kule kwa Mwenyezi Mungu mmoja, kwamba sisi sote ni ndugu ambayo tunatakiwa tupendane na tunatakiwa tuvisome vitabu vitakatifu kuweza kuugundua upendo ule. Na ndio maana ukisoma gari letu pale nyuma, kauli mbiu yetu imeandikwa upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote. Hii ndio kauli mbiu ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja kwa upendo mkamilifu na tukielewa wazi kabisa kwamba hawa waliotualika wanatupenda, ndio maana wametualika na kutupa enzi na heshima na taadhima hii. Tunakaribia uchaguzi. Sisi kama viongozi wa dini, hakika hali hizi huwa zinaleta hatari sana, chuki nyingi sana huwa zinazalika, fitina huwa zinazalika na nini na kadhalika. Lakini sisi ambaye tumeamua kuambatana na Mwenyezi Mungu, lazima tukumbuke kwamba huu ni wakati pia wa kufanya sana maombi kwa Mwenyezi Mungu adumishe amani katika nchi yetu, tupite vizuri, na ni pia kuhamasishana kuenda upande wa Mwenyezi Mungu, kuwa katika njia ile. Hali yoyote ile ambayo inaweza kutokea, ni lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika anatuona, anatujaji na tutaenda kujibu mahesabu yake. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kwa ajili hiyo ya kuweza kukaribishana, kukumbushana yale ya Mwenyezi Mungu. Basi tuelewe wazi kabisa kwamba kadiri tutakavyojitahidi kuweka mfumo huu wa kupendana na kukaribiana na kukaribishana, basi tuelewe wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu aliye mbinguni anafurahi sana na hafla kama hii. Na sisi tumeambiwa katika Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba mnapokuwa katika hafla ambapo neno la Mwenyezi Mungu linatajwa, basi hapo juu kuna malaika wametumwa na Mwenyezi Mungu wakikinga mbawa zao za rehema kwetu sisi na kutuombea dua njema.